Lakini mambo yaliyotuleta makubwa ni mangapi? Mawili. Moja ni kuadhimisha maadhimisho ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwenye eneo hili. Kuna wenzetu hapa, vijana wenzangu, ukiwaeleza juu ya CCM imetimiza miaka 48 toka kuasisiwa kwake, kwa sababu hawajui mateso watu waliokuwa wanayapata, wanaweza wasikuelewe. Lakini la pili lililotuleta Chekelei leo, tumekuja kwa ajili ya kufanya jambo kama shukrani yetu, kama pongezi, kama kuunga mkono mkutano mkuu wa CCM Taifa juu ya maamuzi yake ya kumteua Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee 2025. Piga makofi kwenye eneo hili. Ndugu zangu, kama kuna kipindi tumewahi kufanya maamuzi mazuri sahihi kwa wakati, ni wa kipindi hiki. Ndugu zangu, nyinyi mmeamua kwamba tunakwenda na Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo sasa hatusemi tena, kuna kipindi tulikuwa tunasema Samia anasema mitano tena, si ndio? Sasa hivi tukisema Samia mnasema mgombea wetu. Samia, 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 Samia. Sasa ndugu mwenyekiti, kuteuliwa ni jambo moja na CCM wameshamaliza kazi yao, si ndio? Sasa mimi leo nataka nizungumze kidogo, ndugu mwenyekiti, kwa nini viongozi wa mkutano mkuu, wajumbe wa mkutano mkuu wameamua kumchagua Dr. Samia na si mwingine? Ndugu mwenyekiti, wewe unajua kwenye hali ya kawaida, kwa kazi kubwa na nzuri ambayo imefanyika nchi nzima toka Dr. Samia amepewa kijiti cha urais, tungefanya kosa na dhambi tungepata kama tusingemteua kuwa rais kwa kipindi cha pili. Piga makofi kwenye eneo hili. Samia oye! Baada nimemsikia mtu mmoja anasema kwa nini wamemleta Samia, nikajiuliza ebo, huyo ana akili kweli? Anasema kwa nini tumemleta Samia? Wakati ule mtu anasema kwa nini tumemleta Samia, kwenye kata yake kuna kituo cha afya alichojenga Dr. Samia, na mkewe, wanaye na ndugu zake wanakwenda kutibiwa hapo. Piga makofi kwenye eneo hili. CCM oye! Kwa tumemteua Dr. Samia kwa sababu moja, tuna imani naye. Moja, tuna imani naye. La pili, kazi ya urais anaimudu na anaiweza. Piga makofi kwenye eneo hili. Dr. Samia haendi kujifunza urais. Urais anaujua kwa sababu ameshaongoza, na kwa namna ya kazi aliyoifanya tungemuonea sana kama tusingempitisha tena. Wao wameamua kumpitisha kwa sababu wanajua kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Ndugu mwenyekiti, Waswahili huwa wanasema mzigo mzito mpe Nyamwezi. Lakini ndugu mwenyekiti, kwa kipindi cha miaka miwili mitatu tumeona kwamba kumbe mzigo mzito unaweza ukampa Mzanzibari na akaubeba kweli kweli. Dr. Samia ameubeba mzigo. Piga makofi kwenye eneo.